Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru, tunakuinua, tunalitukuza jina lako ni kwa sababu ya siku hii. Hakika ni siku njema, ni siku ambayo hatujawahi kuiona, lakini siku ya leo Bwana umetuwezesha kuiona na hata kufika. Na kwa hivyo Baba yetu wa mbinguni, letu ni kunyenyekea na kutubu dhambi zetu, ili Baba, ikiwa kuna jambo lolote ambalo tumetenda kinyume na mapenzi yako Bwana, utusamehe. Katika ibada hii Baba yetu wa mbinguni, twaomba utamalaki katika ibada hii, tuomba kwamba Mungu unitumie kama chombo chako, ili Baba wa rehema, mahali pote ambao sauti hii itafika, Baba yetu wa mbinguni, watu wako watiwe moyo, watu wako wainuliwe, watu wako Baba wa rehema wafarijiwe na neno lako Mungu. Asante Mungu, maana mimi ni chombo chako ambayo Bwana umepaka mafuta kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tutaangalia somo letu la kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya mlango wa 61, Isaya 61 mstari wa kwanza hadi mstari wa 11. Kichwa cha neno la leo ni kuweka matumaini yetu yote kwa Mungu. Kuweka matumaini yetu yote kwa Mungu. Katika somo hili la Isaya ni somo ambalo linatufundisha wakati ule ambapo wana wa Israeli walipokuwa katika utumwani, na walipokuwa katika utumwani wakafika wakati ambapo walimulilia Mungu wao, walimulilia Mungu wao baada ya Mungu kumuinua nabii Isaia ili akaja na ujumbe maalum wa kwenda kuwaonya dhidi ya dhambi zao na pia kuwapa matumaini ya kwamba licha ya ugumu na yale ambao walikuwa wanapitia, wakiendelea kuvumilia, wakiendelea kumrudia Bwana, basi Bwana hana budi kuwaokoa mara tena, hana budi kuwasaidia mara tena. Nataka kusema hivi ya kwamba katika wakati kama huu ambao na sisi tuko, tunajua kwamba ni wakati mgumu mno, ni kwa sababu ya janga hili ambalo limetupata kama nchi ya Kenya na kama kanisa na hata kama familia, maana hakika hili jambo limetupata kila mmoja wetu. Na nataka kusema hivi ya kwamba ujumbe huu wa leo ambao ni ujumbe ambao nabii Isaia alinena kwa wana wa Israeli katika hali hii ambao nimetaja, ni ujumbe ambalo pia linatubariki na sisi wakati huu ambao tunahitaji maneno ya kututia moyo, tunahitaji maneno ya kutuongeza imani, tunahitaji maneno ya kutufariji wakati kama huu. Kama vile tunavyojua ya kwamba siku ya leo katika kanisa ulimwenguni mzima ni siku ambao tunatamatisha kipindi cha saumu, kipindi cha saumu ambayo ni siku 40 ambayo ilianza wakati ule Yesu Kristo alipokuwa hapa ulimwenguni na akaenda mlimani kuomba siku 40 bila kula na bila kunywa, na aliposhuka mlimani alipatana na majaribu. Na kwa hivyo nataka kusema hivi ya kwamba siku ya leo ni siku ambayo tunaita Jumapili ya Mitende. Jumapili ya Mitende ingelikuwa ni Jumapili ambayo ni Jumapili ya shangwe, furaha. Wakristo wangekuwa pale barabarani, Wakristo wangekuwa pale katika mahala ambapo panaonekana wakiimba na kushangilia, wakikumbuka wakati ile Yesu Kristo alipokuwa ulimwenguni.
Akiimbiwa Hosana Hosana akielekea katika Yerusalemu. Jambo la kwanza ni kwamba taifa la Israeli walikuwa utumwani kama vile nilitangulia kusema, na sasa manabii Isaia anapokuja na habari hii, watu ambao wamefinyika, watu ambao walikuwa wanapitia katika hali ngumu, na kunatokea mtu ambao anaaminika ametumwa na Mungu na habari ya kutia moyo ya kwamba nyinyi mliofinyika, nyinyi ambao mmefungwa, Bwana anasema ya kwamba kuna Bwana anawaweka huru, kuna Bwana anaweza kuwafungua, kuna Bwana anaweza kuwapa matumaini tena. Hakika ilikuwa ni ujumbe ambao kila mmoja alikuwa tayari kusikia ujumbe huo katika masikioni mwao. Na hata sisi wakati huu Bwana anasema ya kwamba wakati kama huu Bwana anakuja na ujumbe mwingine maalum wa kututia moyo ya kwamba licha ya makanisa kufungwa, licha ya mashule kufungwa, licha ya masoko hata kufungwa, licha ya maduka mengine kufungwa, licha ya kuwa na hata kutopata nafasi ya kufanya biashara zetu usiku ule ambao tumezoea, maana kuna curfew. Lakini Bwana anasema ya kwamba amekuja na Roho ambao Roho Mtakatifu ambayo anaweza kutupatia matumaini, anaweza kutubariki mara tena, anaweza kutubariki mara tena, anaweza kutupa matumaini mara tena. Jambo la pili, katika mstari wa 3 na wa 5, mstari wa 3 mpaka wa 5, anakuja na ujumbe mwingine ya kusema ya kwamba atawasamehe dhambi zao, na akiwasamehe dhambi zao kazi watafanya tena. Wakisha samehewa dhambi zao, wakisha mrudia Bwana, maana walikuwa wamemuasi Mungu, na Mungu anakuja na ujumbe ya kwamba atawasaidia tena, atawaweka huru tena. Na sasa wakisha tubu dhambi zao na kufanya kazi mara tena, na kutakuwa na ufufuo, kutakuwa na ufufuo. Mstari wa 3 unasema kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Wapate kuitwa miti ya haki. Hata ingawa miti zenu zimekatwa, hata ingawa mambo mengi yenu yamekatwa, yameshushwa chini, lakini Bwana anakuja na ujumbe maalum ya kwamba yawezekana miti iliyokatwa kumea tena, yawezekana biashara iliyofungwa kufunguliwa tena, yawezekana makanisa yaliyofungwa kufunguliwa tena, yawezekana masoko yaliyofungwa kufunguliwa tena, yawezekana na sisi turejee maisha yale yetu ambayo tumezoea ya kawaida. Iwapo mtaniamini, iwapo mtatengeneza imani yenu, basi mtaweza hata kukula utajiri wa mataifa. Utajiri wa mataifa. Yawezekana nyinyi ambao mmekuwa katika hali ya utumwa, nyinyi ambao mlikuwa katika hali ya kusahaulika, yawezekana muje tena muwe katika hali ya kuwa mstari wa mbele. Kwa hivyo yawezekana kwa Bwana. Alafu neno lingine la mwisho, mstari wa 8 mpaka 11 anasema anaweza kuwalipa haki na kufanya agano la kudumu tena. Kuwalipa haki na kufanya agano la kudumu tena. Nataka kusisitiza mambo mawili. Jambo la haki, anasema katika maisha haya ambayo mnakaa, maisha ya utumwani, maisha ambayo hakuna mtu anayetoa hukumu ya haki, maisha ambayo ni wa kufinyilia walio wanyonge, maisha ambayo ni badala ya kuwasaidia ni wa kufinyilia, badala ya kuwatia moyo ni wa kuwavunja moyo, badala ya kuona mwangaza ni kuona giza. Anasema sasa ninakuja na ujumbe mwingine wa haki ambao kutakuweko na hukumu wa haki.
Wale waliopewa uongozi katika idara ya haki ama ya kutoa haki watakuwa wakihukumu kwa haki. Na anasema maagano mapya, ninakuja na maagano mapya, na maagano haya mapya itakuwa si ya muda mchache, itakuwa maagano ya kudumu. Kwa makanisa itakuwa maagano ya kudumu. Kwa ninyi wa Kristo, maana wa Kristo ndio kanisa, itakuwa ni agano ya kudumu. Katika familia itakuwa ni maagano ya kudumu. Katika kwa watu wangu wote wale ambao wanaitanishwa na jina langu itakuwa maagano ya kudumu. Hakutakuwa na kitu ambacho ni ya muda mchache, lakini kila kitu itakuwa ni maagano ya kudumu. Nataka kusema hivi nikimalizia ya kwamba Bwana wetu Yesu Kristo ambayo alifanya ushindi. Siku ya leo ni siku ya ushindi, siku ya mitende, Jumapili ya mitende ni Jumapili ambao tunakumbuka Yesu Kristo akiingia Yerusalemu kwa kishindo, akiingia Yerusalemu kwa kishindo, akipokelewa kwa furaha, wakisema kwamba wakitandaza nguo, wakitandaza mitende, wakisema hosana, hosana, hosana. Hakuna mfalme aliye kama huyu, kwa sababu tumeona kazi yake, kwa sababu tumeona akiwaponya wagonjwa, kwa sababu tumeona akiwainua walio wanyonge, kwa sababu tumeona akiwafufua walio vipofu macho, kwa sababu tumeona akiwaponya walio na ugonjwa wa ukoma. Kwa hivyo ni siku ya shangwe, ni siku ya furaha. Nataka kusema hivi, katika siku ya leo sisi kama Wakristo, anasema ya kwamba hata sisi tukimwamini tutakuwa washindi. Jambo kama hili ambalo linapita wakati huu, janga kama hili ambalo limetupata kama kanisa na kama nchi na kama Wakristo, na Bwana anasema ya kwamba hii ni ya muda tu, hii ni mapito. Bwana kama vile alivyoshinda yale yote mpaka akashinda kifo, atatushindania hata wakati huu mgumu. Na hiyo ndiyo Wakristo wenzangu, hayo ndiyo matumaini tuliyo nayo ya kwamba yawezekana tena maisha yetu kuwa uzuri tena. Anaweza kurejesha uzuri wetu tena, anaweza kurejesha furaha ile ambayo imeibwa na shetani tena, anaweza kupatanisha wale ambao walikosana mara tena, anaweza kutupa matumaini ya furaha tena, anaweza kutusaidia turejee maisha yetu ya ile ya kawaida mara tena. Kwa hivyo yanawezekana katika Bwana, maana neno linasema yote yanawezekana kwa Yesu Kristo. Yale hayawezekani kwa mwanadamu, kwa Mungu yawezekana. Na hiyo ndiyo ujumbe wangu ya kwamba Bwana anaweza tena. Bwana anaweza tena. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.